Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Tuelekee moja kwa moja kaunti namba 43 ambapo wanamazingira huko Homa Bay wameanza mchakato wa kusafisha maji ya ziwa Victoria kupitia teknolojia inayotumia miale ya jua. Kulingana na wataalamu, hatua hiyo itasaidia kukabiliana na maambukizi ya maradhi yanayosababishwa na maji chafu. James Latano anatuarifu zaidi.
Kaunti ya Homa Bay inamiliki asilimia 80 ya maji ziwani Victoria upande wa Kenya. Hata hivyo, changamoto ya kupata maji safi bado inasalia kuwa donda sugu miongoni mwa wakazi, hasa wanaoishi kwenye visiwa viliomo ziwani humo. Kulingana na idara ya afya kaunti ya Homa Bay, maambukizi ya magonjwa yanayosababishwa na maji machafu huongezeka kila uchao. Ziara yetu katika ufuo wa Luanda, eneo bunge la Suba Kaskazini, tunakutana na mwanamazingira Otieno Odak. Safari yake ya kusafisha maji ya ziwa Victoria kuwa salama kwa matumizi ya nyumbani imeanza kuzaa matunda.
And then you see all this, the sanitation is not all right. And then you realize that people are lacking clean and safe drinking water. That really informed me, and I say, what has really changed? And when you look at the situation in Remba, that's exactly the situation we're having in Homa Bay, where, yeah, I mean, what happens to all the pollution? They all end up in the lake. When you look at the farmland, everything is in, people use phosphates, they use a lot of fertilizer, it's all ending up in the lake. So when even you look at in front of the lake, it's all one big green algae. And actually, this is the cause of diseases, which is like 80% of the diseases. That really informed me to come up with the idea, like, what if we make this water clean?
Despite the fact that we are near water, this water is not safe for drinking. It's basically good for, let's say, irrigation and animals taking it for drinking. That's the cows and the donkeys, so goats, whatever is near it. But then when it comes to drinking water, definitely when the project was installed, we definitely benefit a lot from there, because drawing water direct from the lake is definitely making it unbearable. It's like a burden to us because we are from the lake, we are near the lake, and yet when we consume that water directly from there, it's very easy for us to consume a lot of diseases.
Hadi sasa vituo zaidi ya 20 vya kidijitali vinavyotumia miale ya jua vimewekwa katika fuo mbalimbali ziwani humo. Aidha, akina mama wengi wamepoteza maisha yao ziwani wakitafuta maji safi, watoto pia wakishambuliwa na viboko mara kwa mara.
Initially, we could draw water from the lake, but there were several attacks of kids being attacked by the animals in the water, such as the crocodile. But at least nowadays, we can always fetch our water from a little bit a distance from the lake, where we get fresh water and clean water.
Uvumbuzi ambayo wanaamini itawasaidia kutatua swala la magonjwa ambayo imewasumbua kwa muda mrefu zaidi wakazi 15,000 wanaoishi katika visiwa mbalimbali katika ziwa Victoria. James Latano, runinga ya Citizen kutoka eneo la Mbita, kaunti ya Homa Bay.